Yo, of course, by the way, this time around Bongo kama imechangamka fulani hivi baada ya mafanikio ya Diamond, of course, kuonekana of course kama inatia chachu kwa wasanii wengine kuweza kupambana na kuweza kufikia zile level ambazo wamekuwa wakizifanya kila siku mtu mzima Diamond Platnumz. E bwana, yuko zake Marekani anafanya yake tour huko na amezidi kufanya poa kinomanoma kwa sababu amekuwa akifanya tour hiyo ya Marekani na this time around tumeweza kumuona sehemu tofauti tofauti ikiwa New York, of course, London, Manchester na vitu kama hivyo. So hii inaleta picha na kwa wasanii wengine kuweza kufight pia kuweza kufikia level zake. Of course, this time around tunamwona Harmonize anazidi kupita zile nyayo ambazo amepita Diamond kutokana na kuonekana of course na private jet na vitu kama hivyo, msafara wa magari airport, kwa sababu vitu kama hivi tumeweza kumuona kwa Diamond, ndio maana na hii inatengeneza taswira mpya, taswira kubwa kinoma kwenye game na inatengeneza brand ya msanii. Sasa watu wengi wamekuwa wakikosoa kitu ambacho Harmonize anakifanya, wakisema kwamba pengine anajaribu kushindana na Diamond, lakini mwisho wake utakuwa ni mgumu na hasara zaidi anapata yeye kwa upande wake, au sio bana? So hii iko vipi na hii mishe iko vipi kutokana na mchakato mzima unazidi kuendelea e bwana, story imezidi kwenda viral zaidi. So kwa upande wake Bibi Zuhura naye kwa mafanikio yake amezidi kuwa makubwa zaidi baada ya kuingia kwenye chati ya kuwa mwanamke pekee ambaye kutoka Bongo ana subscribers wengi kupitia mtandao wa YouTube. Sasa hii ni kubwa zaidi kwa upande wake na inaonyesha kwamba bana WCB inazidi kuleta vipaji vikubwa na inazidi kukuza tasnia ya muziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania. Keep enjoying.